Yes, bwana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mtoto wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia usisahau notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi bila uoga kumjibu mama mzazi wa bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz bana siku ya jana kwa moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, alisikika akizungumza kusema kwamba hakutarajia na wala hakuamini kama Diamond atarudi kwenye mahusiano ya Zuchu, kwa sababu ilikuwa kama vile imemshangaza hata yeye mwenyewe kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Diamondplatnumz bana tokea achana na mwanadada Zuchu bana alikuwa karibu sana mama yake, na ukweli ni kwamba mama yake na Diamond amekuwa ni miongoni mwa watu ambao akimshauri sana bwana mkubwa Diamond kutorudisha mahusiano kwa mwanadada Zuchu. Sasa kiukweli mama mzazi wa Diamond siku ya jana bwana alishangaza baadhi ya mashabiki pamoja na watu ambao wanafuatilia maisha ya bwana mkubwa Diamond pamoja na maisha ya mwanamama. Hapa namzungumzia Mama Dangote aka Bi Sandra bwana, mama yake mzazi bwana mkubwa Diamond, kwa kuzungumza kusema kwamba ameshangazwa na kitendo cha bwana mkubwa Diamond kurudisha mahusiano kwa Zuchu, yale ya kuwa amekuwa akimshauri muda mrefu ya kwamba amsahau Zuchu kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Zuchu bana yuko mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, lengo na nia kutengeneza mazingira ya kumshusha bwana mkubwa huyu kiuchumi, kwa sababu Zuchu bana ni mwanamke ambaye anaripotiwa kueleza kwamba yuko mikononi kwa Diamond, lengo na nia kuna kitu ambacho ana benefit kutoka kwa bwana mkubwa Diamond. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye kila akipigwa matukio na bwana mkubwa huyu amekuwa akiendelea kumng'ang'ania mpaka baadhi ya mashabiki wakimuita mwanadada Zuchu kwamba ni king'ang'anizi, licha ya kuwa anafahamu kwamba Diamond amekuwa akimchiti kila siku, lakini amekuwa ni mtu ambaye akimng'ang'ania. Kumbuka kwamba hata yeye mwenyewe mwanadada Zuchu bana baada ya kuachana na bwana mkubwa Diamond alisha kufunguka kusema kwamba Diamond bana amekuwa akitumiwa na familia yake pamoja na mashabiki kumchafua mwanadada Zuchu na kumdhalilisha kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba yeye amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa huyu, hali ya kuwa mwanadada Zuchu ana uwezo wa kuachana na Diamond na kwenda kuishi na mwanaume yeyote yule ambaye atakayemtaka yeye, kwa sababu ukiangalia Zuchu ni superstar, lakini vile vile Zuchu ni mtu pia ana pesa kidogo, licha kuwa kwa bwana mkubwa Diamond watu wamesema kwamba ni mtu ambaye hana pesa, lakini kwa maisha mwanadada Zuchu bana ana uwezo wa kuwa na mwanaume yeyote juu haya ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii kumuita mwanadada Zuchu kuwa ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa huyu. Haya maneno ambayo amezungumza yeye mwenyewe mwanadada Zuchu na kusema kwamba ana uwezo wa kuishi bila bwana mkubwa Diamond, lakini Diamond yeye mwenyewe ndo amekuwa katika mazingira ya kumng'ang'ania Zuchu kutokana na yale ambayo huenda ikawa labda kuna faida ambayo Diamond anaipata kupitia mwanadada Zuchu, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania siku zote. Sasa baada ya kauli hii ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond kumchana makavu mwanadada Zuchu na kumwambia kwamba amekuwa ni mtu ambaye kama vile anamng'ang'ania Diamond licha ya kuwa anafahamu Diamond ni mwanaume ambaye amtaki, na kusema kwamba yeye Zuchu anaona kwamba Diamond bado ndio sehemu yake ya maisha, lakini afahamu ya kwamba Diamond kwa Zuchu sio sehemu yake ya maisha, kwa maana kwamba Diamond yuko kwa Zuchu kutokana na kitu fulani tu ana benefit kutoka kwa mwanadada huyo, lakini endapo kama itatokea kwamba kitu hicho ambacho anakipata kutoka kwa Zuchu kikaisha, basi sidhani kama Diamond ataendelea kuwa na Zuchu. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond kuweka wazi juu haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba bado ametengeneza mazingira ya kupinga, kuonekana kwamba hataki kumuona Zuchu akiwa kwenye maisha bwana mkubwa Diamond, especially kwenye swala zima la mahusiano. Ila kama Zuchu anahitaji kuwa na Diamond, basi awe mfanyakazi wa Diamond kama ilivyokuwa imezoeleka kwamba Zuchu amepelekwa na mama yake hapo Wasafi kwenda kupambania ndoto zake, kwa maana kwamba ni msanii wa hapo Wasafi. Sasa iweje anaanza kubadilisha maamuzi ya kwenda kufanya kazi, anakuja kuingiza mapenzi bwana kwenye kazi? Ni kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond. Imeonekana kwamba kama vile anakelekwa vibaya mno juu ya Diamond kwa katika mahusiano na mwanadada Zuchu, mpaka kufikia hatua kusema kwamba hakutarajia wala hakuwahi kuwaza kwamba Diamond anaweza kurudisha mahusiano yake tena kwa mwanadada Zuchu kwa haya ambayo amekuwa akimwambia kila siku, na kuanza kuamini kwamba kweli bwana uchawi upo, huenda kwa labda Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumtengeneza bwana mkubwa Diamond ili endelee kumpenda, asisikie chochote ambacho kinaendelea kwa upande wake bana. Baada ya kuzungumza maneno hayo, tunaona sasa siku ya leo bana kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu wa Instagram, upande wa Insta story, ameachia bonge moja la caption la kuwajibu mashabiki pamoja na mama mzazi wa Diamond juu haya ambayo anaendelea, na kusema kwamba yeye hakujiamini kumlazimisha Diamond kurudiana naye, lakini Diamond yeye mwenyewe ndio ameona kwamba kuna kitu anamisi kutoka kwa Zuchu, kwa maana kwamba kutoka kwake Zuchu, na kuzungumza kusema kwamba ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akinitafuta kila siku tokea nimeachana naye, amekuwa ni mtu ambaye akinipigia simu kila siku, amekuwa ni mtu ambaye akini DM kila siku kuniambia kwamba nirudi, nirudi, nirudi. Sasa nimeona huenda ikawa labda ni kweli anateseka juu ya hayo ambayo anayapitia, na ndio maana nimeamua kurudi maishani mwake. Na washangaa hawa ambao wanazungumza kusema kwamba hawakutarajia mimi kurudi kwa Diamond. Mimi sikujipeleka mwenyewe kwa Diamond kwa sababu nilishazungumza kusema kwamba siwezi kumrudia Diamond, na ndio maana nilienda hadi kupima afya ili nione afya yangu iko salama, ili nianze ukurasa wangu mpya wa maisha yangu, kwa maana kwamba nilichoka kila siku kuitwa king'ang'anizi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Diamond kulingana na yeye mwenyewe Kunitaka kila siku, na hii ni kutokana na kisingizio cha kusema kwamba kuna project ambayo tulifanya ya hii ngoma inajulikana kwa jina la kutaka tuitoe, basi ndio maana nikaamua sasa nimrudie ili tuitoe hii project. Kumbe alikuwa hana lengo na hii project, lengo lake tu ni kwamba kuniona mimi siku zote. Ukweli ni kwamba Diamond ananipenda mpaka kufa. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Zuchu bana kuwajibu mashabiki pamoja na mama mzazi wa Diamond juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii baada ya mashabiki kumuita mwanadada Zuchu ni kinyang'anizo kwa bwana Diamond, lakini vile vile mama mzazi wa Diamond kuzungumza kusema kwamba hakutarajia wala hakuwahi kuwaza kwamba kwa safari hii Diamond anaweza kumrudia mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba maneno ambayo alikuwa akimpa bwana mkubwa Diamond ndio maana alikuwa naye karibu kwa muda mrefu, lakini Diamond amekuwa kama vile sikio la kufa hivi kwa mwanadada Zuchu bana, kuna kitu amepewa na kufikia hatua kuzungumza kusema kwamba ameanza kuamini nguvu za kishirikina huenda zikawa zinatumika na kusema ni wakati wa yeye sasa kuhangaika ili kumrudisha mwanae sehemu sahihi bwana. Ni kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Diamond, lakini vile vile bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story imeonekana kama vile ametoa jibu kwa mwanadada, amini kwa mwanamama hapa anamzungumzia mama mzazi wa Diamond na mashabiki ambao wanamzungumzia yeye kuwa ni king'ang'anizi bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kumjibu mama mzazi wa Diamond unaweza kwamba ni sahihi, na unadhani kwamba hii vita kati ya Zuchu na mamake Diamond kweli itaisha kweli au mpaka Zuchu aachane na bwana mkubwa Diamond? Unadhani kwamba ni kweli mwanadada Zuchu anaweza kuishi bila bwana mkubwa Diamond, na je Diamond anaweza kuishi bila mwanadada Zuchu? Na endapo kama hawa wataendelea kuwa pamoja itakuwaje kwa mama mzazi wa Diamond ambaye hataki kuona Diamond akiwa na mahusiano naye? Drop ya comment hapo chini juu ya maisha ya Diamond Platnumz na Zuchu pamoja na mama yake mzazi Diamond. Unadhani kwamba hii vita itaisha au wawili hao wamekuwa wakitengeneza tu trending ili waweze kufuatilia mtandao wa kijamii? Drop ya comment hapo chini video. I hope umeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kazi kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.